Mke, nikaanza biashara, Mungu akanifungulia, mke wangu ameshiriki kwa lipi? Lakini kama si mimi, kama si wewe kwa lipi? Mimi sikukutia, mimi nilikustahimilia ulipokuwa maskini. Umenistahimilia maskini na wewe sasa stahimili na mimi tajiri. Haimaanishi sasa mimi nimemuoa mwanamke maskini, mwanamke amefanya kazi, amepata mali, mimi nimeshiriki kwenye lipi pale? Tumefanya kazi pamoja masala mbali, lakini mimi nilikimsaidia kimawazo, kifikra. Sasa wewe ulikuwa unataka usinisaidie, si mimi mume wako? Sasa nilikwambia mimi nisaidie, nitakulipa. Umenipa fikra, ongezanya hiyo fikra yako. Wewe umenipa fikra bure, shuku umenipa la nuridu minkum jazaan. Kama ulikuwa unataka shukuru ungeniambia bwana, mimi nina fikra lakini mwanzo nishikishe ili nikupe. Hukuniambia, umenipa mwenyewe fikra bure, wataka lipi? Sasa ile mali sisi tumetuma pamoja. Manake nyinyi mlioko huku ndo mwanyanyaswa. Mkiatana tu mali nusu kwa nusu, si ndio? Fanyeni kama wale maplayer, muandikie mama mapema. Ya akhi, mimi sikutuma na wewe, mimi nimekwenda mbio, mimi nimekesha, mimi nime nini? Ndio, lakini uliponioa mimi nilikuwa maskini. Sasa Mungu amekufungulia kwa, alikwambia wewe Mungu amenifungulia kwa ajili yako wewe ni nani? Time tu Mungu mwenyewe alikuwa amepanga ingefika miaka 40 anifungulie. Kwa umejuaje kwamba wewe ndio sababu? Kwani nilikuwa nataka kukusanya wewe? Unajua kama nilikusanya wewe ndio mimi nikapata senti nikasema sababu nani? Umenifahamu? Mimi mathalan umegongana mahala ukianguka ukaangukia dhahabu hapo, lakini la, mimi nimeanza kazi kidogo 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 kidogo, umefahamu eh? Yaani hamuhusu mke wangu katika mali yale kama yeye ati lakini mimi nimetoka naye mbali. Sasa umetoka naye mbali, Mungu akujaze kheri. Na mimi pia na wewe nimetoka naye mbali. Unajua saa nyingine sisi twatumia lugha hazistahiki. Nimetoka na wewe mbali, si kuwa nimetoka na wewe, tumetoka mimi na wewe. Wewe umetoka na mimi na mimi nimetoka na nani? Kwa nini wewe umekuwa ni wewe tu nimetoka na wewe mbali? Kwa nini na mimi nimetoka na wewe karibu? Sisi tumetoka pamoja huko. Tumekuwa Afrika tumetuma, tumetoka Afrika tumekuwa Ulaya tumetuma, mmetuma mimi. Mimi nilikuwa nikikuangalia watoto wako mangu mmetu. Sasa wewe ukiangalia watoto wetu sote ndo sasa wataka kunilipisha mimi kwa kuwa wewe umeangalia watoto wetu? Ni watoto wake. Nitaka malipo, hukutaka malipo, umestahimilia. Kwa nini leo wataka kuja kunilipisha? Mimi nikifa wale wake nilonao ni haki sawa, nilomuoa miaka 100 iliyopita na nilomuoa haki sawa, madamu hakuna kitu nilokihusisha ni chako, haki sawa. Poleni mamama, najua hili ilikuwa kuna mmoja haja kunituza amekataa sasa, lakini ni ukweli, lazima tutanena kweli, au sio? Hata kama najua wanaume hawatuzi. Yaani suala muhimu sana. Watu wengi vita hunyanyasana tena. Tena wengine wakasema sasa niongeze na zaidi hapa. Ehe. Mimi nina watoto au wewe babako, wewe ndo first born. Sawa? Umesumbuka sana na babako, lakini umesumbuka kwa mali ya nani? Ya babako. Wewe babako amekusomesha, umepata elimu. Umekuja baba ni elimu zile za kizamani, lakini ana pesa, wewe ukafungua ma business sasa, lakini mali ya nani? Baba akifa tuseme kama si mimi ungekuwa hatuna malori, kama si mimi alikuwa wewe na walozaliwa na walozaliwa jana ni haki sawa, kwa sababu wewe hukufanya mali yako, wewe umetumia akili yako kwa mali ya nani? Babako. Na hapa ndipo watu hudhulumu watu, hunyanyasa watu. Akafanya sasa kila mali ya baba, cheki ni yeye mwenye kusaini, sijui mali ni yeye mwenye kuauthorize, sijui watoto wengi wale mafastiboni huwanyanyasa wale wadogo kupitia hapo. Huu ndio kweli, lakini kuna na hesabu kesho kwa Mungu. Sawa, mimi nakubaliana na wewe ukisema kwamba baba alikuwa hajui kuinvest, ni mimi, lakini wewe umeinvest kwenye mali ya nani? Kwani wewe ukiandikwa kwenye kampuni ukawekwa wewe ndio CS sijui ndo nani PC sijui ndo CP, haya Ukamwambia bosi wako tufungue na London, tufungue na Paris, ukafungua makampuni kila mahala. Jina la bosi wako, wewe chako nkipi pale? Mshahara. Ila mkiwa mna agreement, una percentage. Lakini hamuna agreement, wewe ndio umemtiatia. Mali yale atakwenda kwa nani? Boss. Wewe utakula yako, utakula mshahara tu. Kwa nini mali ya baba yako wewe yatumie vingine, mali ya bosi wako? Mimi kama si mimi, baba alikuwa kama mambo ya kushona vikapu tu. Naona isha hiyo magharibi hiyo. Hata si hiyo wallahi kama tumesema.
Kuna swali la mwisho.
Ngoja pale huku ameinua mkono.
Nafikiri huyu mwanamke aliouliza swala, nafikiri amekusudia yeye kwamba huyo mwanamume ametumia pesa za huyo mwanamke.
Aha. Sasa swala lingine, je, mke sasa alikupa yeye pesa ufanyie kazi, wewe ulikuwa kwa maskini, walideni mtuzi kardha, mkeo ndo akakuinua ki financial mpaka umeinuka, lakini kupitia pesa za nani? Sasa kuna mambo mawili hapa. Mke alikupa ni kwamba ni zake, alikupa ni zako. Jamanini, wanawake lazima wawe wa kweli. Mimi nimempa kama mume wangu. Kwani mimi nikimpa mke wangu na haki ya kumpokonya? Mimi nimempa mke wangu.
Sheikh Izzuddin, ngoja niongeze kidogo kidogo,
Usiongeze, ngojea. Ongeza wakati ndio utaongeza.
kwa sababu kuna hiyo ambao unasema, tuseme yule mwanamke yakusanya pesa za benefit, halafu zile pesa za benefit ndizo zinazotoa yale mali. Hizi benefit za yule mama ama za yule baba?
Sasa mimi huko nilikuwa ndo naja. Mke amekupa time, unajua watu wa msikiti wanisamehe, namalizia hili tu, mtanisamehe kama una swali lingine, maana usije kaambia ule ustadhi msimwalike tukua wakati sana. Mke akimpa mume specify, bwana nakukopesha au fanya biashara, lakini kipatikanacho ni changu, lakini mume wangu tukua hizi pesa zitakusaidia. Hapa malengo umempa nza nani? Zake. Chochote kitakachozalika ncha nani? Chake. Amekufurahisha ndo mpaka ukampa namna hiyo. Wewe mume akuudhi, waweza kumpa hivyo? Mume akwambia mke wangu mimi nikipata pesa nitaoa, ukamwambia basi shika hizi nakupa mume wangu, yatatokea hayo? Bila shaka alikuona una uaminifu, alikuona una bidii, akaona mimi nina pesa, nimerithi, nina pesa, nimepata, nina benefit, mume wangu shika, angalia kazi ufungue na wewe ujiendeleze ki maisha. Kuna agreement yoyote? Hakuna. Pesa za nani? Pesa alotoa nani? Alimpa nani? Mume. Pesa ni za mume. Pesa ni za nani? Mume. So, wewe nilikupa pesa mimi, umenipa ndio wewe, na wewe ulipewa na Mungu pia. Sinitole koromo mimi. Umenifahamu? Lakini mke akampa kwa agreement, bwana mume wangu hizi pesa fanya kazi, kitakachopatikana ni changu mimi na wewe. Agreement. Shirika halina wema. Akampa, lakini akamwambia kitakachopatikana ni mimi na wewe. Mume akakubali, kipatikanacho ni mume na mke. Atakayekuja juu hahusiani katika yale mali, ila nusu ambayo itabaki ya nani, na hakurithiwi mwanzo mpaka kutolewe cha mke nusu, kibakiacho mke naye pia arithi kama kawaida, bila maelezo, no way. Yote kitakwenda ncha nani? Ncha mume. Na kinyume ni hivyo hivyo. Wewe umempa mke wako, mke wangu mashallah, nimepata zare mtoka London huko, nimepata zare, haya nimekuletea, na wewe ufungue biashara. Siku hizi watu kila mmoja ufungua biashara, fungua biashara ujiendeleze. Mke akafungua akakushinda wewe, baada ya kujiendeleza amekupita na wewe. Je, yale mali ya nani? Ya mke. Wewe huna chako, chako wewe tu ni asanta. Tufahamu sharia jamanini, tufahamu sharia, tusidhulumiane. Wanawake wajue haki zao na wanaume tujue haki. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.
Bil ma'ruf iko hapo.
Ha?
Waashiruhunna bil
Waashiruhunna bil ma'ruf, Sheikh Yusuf ametuambia ndio utaipata hapo. Tangamanani unao kwa wema. Wewe mke amefanya mali namna hiyo amepata, mwambie basi angalau mke wangu kila siku mimi sikuombea mambo moja tu nitilie hina. Basi tosha angalau.
Tashukuru sana kwa majibu aliyotujibu al.
Sheikh Izzuddin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi, amjalie kila la kheri katika maisha yake kwa kuchukua muda wake na fursa yake kuja huku kutuelimisha. Mwenyezi Mungu atamtilia kwenye hasanati zake insha Allah. Na kama swali lako alikuweza kujibu kutokana na time, tunaomba msameh insha Allah. Na program kwa kumalizia ya Sheikh ni Jumamosi ijayo atakuwa Coventry, alafu Jumapili atakuwa Northampton. Kwa hivyo huo ndio ujumbe nilipewa na al-akh Ustadh Isa, na naomba
Na haya ni swali pia.
Kabla nini, ndugu zangu, nimesahau kuambia kitu kimoja. Kuna tofauti, kuna kuapa kwa Qur'ani, nimeapa kwa Qur'ani, hii ni tofauti. Kuna kuapa kuinua mswafu, kuna kuapa kupitia Qur'ani, kama kuna kuapa kupitia jina la Mwenyezi Mungu, kuna kuapa kupitia maneno. Hii ni tofauti na kuinua mswafu. Kuinua mswafu si kiapo. Kuapa kupitia yaliyomo ndani ya mswafu ni kiapo. Sijui mmenifahamu hapa? Kuna kuapa, sisi Kiswahili huapa kwa kushika mswafu, yani kule kushika mswafu utatukua ndio hapa kwa kupitia yaliyomo ndani ya mswafu, hii ni kiapo. Sijui tumefahamu hapa? Lakini shika mswafu, kushika mswafu si kiapo.
malizia kwa dua insha Allah.
Pia nataka kuombewa, nimekuja huku niombewe.
فاتحة لحضرة النبي محمد المصطفى. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.